Wazo la kiungu, divine ideas. Hii inaonyesha kwamba tunapaswa kuwa na mawazo mapya katika kazi tunazofanya. Tunapaswa kuishi na wazo jipya katika biashara, wazo jipya katika vitu tulivyo navyo, wazo jipya katika ulimwengu wetu, kwa sababu ni namba ambayo Mungu aliwaza siku ya sita, akasema tuumbe mtu. Kwa kuna wazo la kufanya mambo makubwa. Pastors, mnapokuwa na wazo jipya la kazi, wazo jipya la huduma, wafanya biashara, wazo jipya, Mungu atasababisha ile wazo kudumu katika jina la Yesu. Na usipotendea kazi hii namba katika ulimwengu, kutainuka watu nyuma ya hii namba 6 ambao watakuwa kinyume sana na wewe, kinyume sana na kazi zako, kinyume sana na wewe kwenye biashara, kwa sababu ni namba ya kusimama ya mwanadamu. Kwa hiyo usipojua ukaishi mtu wa kawaida, hii namba itakutesa. Na ndio maana hapa mbele kuna hii tunazungumzia ni namba ya kuinuka kwa mtu. Kama hapa mbele mnaweza mkaona kuna picha iko hapa, baadhi yenu mnaweza kuwa ni mtu kuzuka katika dunia, ni mtu kutoka hapa duniani na kuanza kuinuka tena kuwa mtu. Nikaweka hizi picha kama tu ishara ya kuweza kuona kwamba unatoka sasa kuja katika dunia ama kuonekana duniani. Mnaziona baadhi yenu, eh? Mnaiona jamani? Hii hapa ni picha ya mtu. Sasa ni mtu anasuka katika nchi, ni mtu anatoka katika nchi, anaweza kuinuka. Baadaye nyinyi wote mlioko chini, mtakaposhuka mtaweza kuziona, zitarudi, zitacheza tena upya. Hii inaonyesha ni namba ya mtu kuinuka. Kwa hiyo kama utazuka katika hii dunia, shetani ataenda kuinuka na atainua watu nyuma. Watu wengi watainuka kinyume na wewe kazini, watainuka kinyume na wewe kwenye biashara, watainuka kinyume na wewe kwenye shughuli zako. Yaani kuna vitu ambavyo vitakuwa vinainuka, mtu anajidhihirisha kama mtu. Yaani namba ya mtu kama mtu kanisani. Pasta, mtakuwa mnakutana na challenge si za kimapepo, ni watu kabisa wanainuka na kufanya vitu vibaya juu ya huduma zenu, juu ya hizi. Sasa cha kufanya ni hichi hapa: usisahau kumwona mtu katika mapambano yako, usisahau kuona mtu kwenye upinzani wako. Pasta, usisahau kuona mtu anayezuia huduma yako. Tumezoea kuambiwa ni shetani kila